Wote tulikuwa tumekata moto dakika 15 na nilikuwa nawatangazia sasa hivi tumefika dakika 15, sasa hivi tumefika dakika 20. Sawa. Kwa hiyo kama hukuweza kuparticipate kumaliza dakika 45 za kufanya jumping na aerobics, bado mwili wako bado mzito, bado una mafuta ya kutosha mwilini, jitahidi kuchoma mafuta. Nini kinachochoma mafuta? Kinachochoma mafuta jogging, kinachochoma mafuta jumping, kinachochoma mafuta steps. Sawa. Haya tuliokuwa tunafanya hapa mwishoni, haya yanautengeneza mwili uwe mkakamavu, kwa maana yote yanatengeneza misuli ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo ukimaliza kukimbia, hakikisha unamaliza na haya, ili mwili usiwe umelegea legea. Sawa sawa, tumeelewana hapo?
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi kupenda mazoezi, tujitahidi kufanya mazoezi, sawa. Lakini kikubwa kile kile ninachozungumzia kila siku, gari tunazipenda, lakini gari ni adui mkubwa. Yaani sehemu ndogo ndogo unazoona zile unaweza kufika kwa mguu, nenda kwa mguu. Lakini pia unapokuja mazoezini, kama hutoki mbali sana, hebu jitahidi tembea, kwa sababu kutembea ni sehemu ya kupasha mwili. Ukishaupasha, ukija hapa unaendelea na vitu vingine. Ujitahidi fanya mazoezi. Hongera sana bi mkubwa. Leo nimekuja nimekuta kidogo umeimprove tofauti. Fuateni madamu. At least sawa, kwa sababu sisi sote kinachotufanya tushindwe kufanya jambo fulani ni mafuta yamejaa ndani ya nini? Ndani ya mwili. Sawa. Hapa muda huu tumefanya mazoezi, tumechoma calories ya kutosha. Ila sasa ukitoka hapa ukirudi nyumbani usiirejeshe, kwa sababu utafika nyumbani unajisikia njaa. Lete matunda hapa, weka wali au kidogo ongeza, weka hiki hiki ongeza. Wewe unajikuta una mlima mkubwa wa chakula, na kwa sababu tumbo linajisikia kupata hicho chakula unasukuma chote. Sawa bwana. Kesho ukirudi hapa una kazi tena ya kuchoma nini? Calories. Unatoa calories 10 unaweka calories 20, hutopungua. Kilo hizi tunajitengenezea sisi wenyewe. Kwa hiyo kama tunajitengenezea sisi wenyewe tuzibalance ili ziendane na mienendo yetu ya kila siku. Sawa sawa.
Sawa.